Kutoka klabu ya soka ya Fetuwe katika kaunti ya Mombasa ya kuelekea jiji la kifahari la Dubai kucheza soka ikadidimia iwapo wahisani hawatajitokeza kukamilisha safari yao ambayo imesalia asilimia 20 kukamilika. Kulingana na mkufunzi mkomavu eneo la Pwani Pereira, vijana hao wa FETUWE FC wamekuwa wakijiandaa kwa muda wa mwaka mmoja sasa, na ambapo wako tayari kwenda kuonyesha talanta yao huku wakiwa na matumaini ya kusajiliwa na vilabu vya falme za Kiarabu UAE. Vijana hao watakaosafiri tarehe 3 Disemba wameratibiwa kupimana nguvu na vilabu mbalimbali kwa siku 21 mbele ya maskauti kutoka vilabu mashuhuri ulimwenguni. Aidha, walitoka sare ya bao 1 na klabu ya wanabahari Mombasa Coast Media katika uwanja wa Serani.
Kwa hivyo naomba wanasiasa au matajiri fulani, muona ambao tuko na timu wingi wao wazee wao wajiweza, lakini kuna wengine hawajiwezi maskini. Kuna wengine walia wallahi, waje na 70,000, 80,000, wanaambia bwana coach Pereira tuna zoezi. Naambia hizo hazinifai kitu, hiyo 100,000 ni bure tayari. Sasa mimi nasema hawa wanasiasa wanaofungua matournament wa matajiri mashirika fulani, kwa nini wasitoe kila timu maplayer wawili wawili, wa sponsor, alafu wawafike kama maplayer 15, wanaambia bwana maplayer nenda nao jaribu, wakajaribu bahati yao mariski yao kule mbele. Manake kule kuna first division, second division na third division. Na kule wataka watoto wenye talent. Mimi nasema siku zote wataka watoto wenye talent. Sasa wingi maskini watoto watakwenda na mimi, lakini hawana uwezo, hawana pesa.
Tunatarajia kila mmoja hapa ameji well prepared, ametrain. So ni kila mtu aoneshe kipaji chake alichojaliwa nacho. So tukionyesha mpira mzuri na tukionyesha kuwa Mombasa ama Kenya tuko na vijana wenye vipaji, huko mbele tunaweza kujiuza na tukapata sponsorship pia.
Mbali na taarifa hiyo.